Bwana Otieno, unafahamu na pia mimi nafahamu ya kwamba papa hapa nchini Kenya kuna ushindani mkali kati ya lugha hizi mbili, haswa na rejelea kuhusiana na lugha ya Kiswahili na vile vile lugha ya Kimombo.
Kiingereza.
Kuna ushindani mkali sana kati ya lugha hizi mbili, na usije ukasahau ya kwamba watu ambao haswa wanapotoa hotuba ama wamo kwenye mihadhara mingine tofauti tofauti na wanatumia lugha ya Kiswahili, wakati mwingi papa hapa nchini Kenya unafahamu fika kwamba hao wanachukuliwa kama watu ambao ni wa kisomo duni. Wanahusishwa ama yule ambaye anamwangalia na yuko pale kando, labda anasema fulani fulani hajasoma, hajasoma kabisa.
Hajatosha unga. Huyu bure. Lakini katika kampeni zetu za juzi juzi, kampeni zote zimeendelezwa kwa Kiswahili.
No. Zimeendelezwa kwa Kiswahili, lakini ninazungumzia katika ule uzungumzi rasmi wakati ambapo
Aya, sikiza hapa. Kampeni hizo.